Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hii hapa najua haitawakalia vizuri viongozi wa Broadbase, lakini wacha tu tuseme itutoke, si ndio? Sasa hivi unapozungumzia timu ya William Samoei Ruto and ninapozungumzia timu hapa nazungumzia Broadbase kwa ujumla. Umoja wao ni muhimu zaidi ya wao kutafuta wahalifu ndani yao. Okay, najua kuna mtu amechanganyikiwa hapo kidogo, lakini acha nikunyoshee maelezo. Taarifa hii hapa inazungumzia Ruto kudeal na wafisadi kwenye serikali yake, na point yangu ambayo imekuchanganya inazungumzia Ruto sasa hivi kitu muhimu ni mwaka 2027. Kupigana na wafisadi ina maana sawa na kupunguza watu ambao wako karibu na wewe. Of course wanaomzunguka wengi ni wafisadi. Sasa leo hii akianza kupigana na wafisadi inamaanisha atapunguza watu ambao wamemzunguka. Siasa ya Kenya unajua bado tupo pale pale kwenye karne ambayo mwanasiasa huaga tunamjaji na idadi ya viongozi ambao wanamzunguka kwamba yule mtu yuko strong sana na wabunge wengi nini na vitu kama hivyo, and pia hiyo huwa wanaitumia kwenye kujiongezea. Unajua sasa huku kwenye siasa mambo ni mengi, eh? Sio lazima upigiwe kura ndo upite kulingana na namna ambavyo vitu vilivyo. Ni ukweli huku sio lazima upigiwe kura ndo upite, especially kama wewe ni president na umekaa pale, yani especially kama wewe ni mtu kama Ruto, yani kwa ufupi, I hope mtu ananielewa. Sasa unajua hiyo kukuwa na watu tu ni njia tu ya kujaribu kumwonyesha mwananchi kwamba siko vibaya. Unajua kuna watu wanaamini hivyo kwamba yule ana wabunge wengi, kwa hiyo inamaanisha watu wanampenda. Kuna watu wanaamini vitu kama hivyo. So sasa hivi swala la Ruto kupambana au kupigana na wafisadi itakuwa ni vigumu, kwa sababu target sio hata mambo ya kudeal na corruption au ufisadi. Target ni 2027, nani ananisupport, nani hanisupport. Na ndio maana unaona UDA siku hizi unakuta Ichung'wah anavaa cap ya ODM. Sasa hata unashangaa tangu lini umeona chama fulani, wanachama fulani wanavaa kofia ya chama fulani, yani hai make sense. But at the end of the day mnatakiwa kuelewa kabisa hapa mission ni kuleta watu wengi zaidi, yani iwezekanavyo, ili mwaka 2027 mambo yawe rahisi. Sasa wacha nikupe taarifa hapa. In a bold sweeping move, President William Ruto has called for a fresh wave of resignation from his own administration as he launches an uncompromising fight against corruption. Officials tied to shady contracts or private companies benefiting from public funds are being told it's time to step down. Ruto's message is crisp. If you are found steering state projects into your own pockets or helping others do it, either you resign or face prosecution. The government is turning up the heat, advancing digital procurement reforms and strengthening oversight to plug the leaks. Already, rumors swirl of senior officers under investigation, and many are quietly stepping aside. Some say this is the start of a turning point, a moment where business as usual in procurement and government service ends. Others remain skeptical until results appear. This crackdown isn't just about names and firing, though. Ruto wants to rebuild trust in public service and send a signal that the era of impunity is over. For many Kenyans, this represents hope. Hope for fairness, for integrity, and for government that works for everyone, not just a connected few. But the task ahead is steep. Mere talk won't shift deep rooted systems and practices. The true test will be who steps down, who faces trial, and whether the reforms stick. For now, the country watches as the president steps into new territory, daring his team and perhaps the country to step forward with honesty. Unajua hapa nimeiona hii taarifa nikasema the only people ambao wanaweza wakafukuzwa ama waambiwa wa resign ni wale samaki ndogo ndogo. Napozungumzia samaki ndogo ndogo mnaelewa. Eti uone CS anaambiwa toka wewe enda, ni ngumu. Ni ngumu sana. Na by the way wale wadogo wadogo hawawezi kufanya corruption kama hawa wakubwa hawajahusika. Haiwezekani hiyo. Hiyo ni ngumu. Lazima wanajua, kwa sababu kama wewe ni CS wa energy ama transport, barabara fulani inakuliwaje kwanza pesa na wewe upo? Si wewe uhakikishe hiyo barabara inakaa sawa.
So watu, in fact watu hawawezi wakamwamini Ruto kwa sababu hata wengine wanaamini yeye anakuwa miongoni mwa watu ambao hawako vizuri kwenye suala la ufisadi hapa, na wao pia kuna namna wanapakwa matope. Lakini before niendelee, mtazamaji wangu, nina video hapa ambayo nataka Team Double Updates muione, na mtu yeyote ambaye anatamani kujoin team yetu hii. And kwenye hii team nina familia nzuri sana ambayo each and every month waga tunaingia mtaani, tunawashika mikono watoto walemavu na watoto yatima, na this time round tunawashika mikono watoto hawa walemavu ambao wanahitaji usaidizi kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaiona, kindly hebu itazame video hii hapa alafu ndo tumalizie. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama Team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without Without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Yeah.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us. I keep saying this since Brian visited here the first time. We have seen a big change. I never had someone to cry on. But this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much. And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity. As serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio?
Very true, very true, very true.
Lily? Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true, very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Asanteni sana wote ambao tayari wameshafanya kitu popote pale mlipo, mimi nawashukuru sana. Kwa wale ambao waga wanapenda kujinunulia vitu alafu mimi nitakuja tunachukua napeleka, there is no problem. Kwa wale ambao wako within Nairobi, you can just do that. Nunua hata kama ni 20 liters ya mafuta jamani, hata kama ni 1 liter ya mafuta, hata kama ni sabuni, hata kama ni sukari, wewe just buy, niambie uko wapi nikujie, then nitakujia, then nitapeleka kwa pamoja. Lakini pia kwa ndugu zangu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine na wako mbali na wanaweza wakataka kufanya kitu kupitia details ambazo zipo kwenye screen hapo nyuma, you can do something and naamini everything is gonna be alright. Tunatamani kurudi huko on Wednesday and I'm hoping that things will be okay. Tukifanikiwa, ambapo mimi naamini tutafanikiwa, then everything is gonna be alright. Sawa, tumalizane na president. Mbona Ruto sasa hivi itakuwa vigumu now that tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027? Unajua sasa hivi Ruto anahitaji umoja wa kura sasa. Wanahitajiana yani talk about siasa sasa. Wanatamani kuja pamoja ili kura zipatikane nyingi. Kitu kingine hapa ambao wanatakiwa kuangalia ni wakati wa kampeni. Kila mtu ana umuhimu kwenye hizi campaigns ambazo zinaendelea na wanajua kila mtu ana represent sehemu fulani. So kuanza kusema huyu ni mbaya atoke itakuwa ni vigumu sana mtazamaji. So kuna ufisadi ambao sasa umejikita kwenye mifumo. Sio watu wachache tu, ni mnyororo. Unajua sasa ufisadi sio kitu cha mtu mmoja. Utaenda hapa hapa au umefuta almost, hata wewe mwenyewe utaenda hapo umejifuta. So kuna vitu vingine I'm very sure sehemu tulipo Ruto hawezi kufanya. Ni ngumu sana. Yeah, so taifa pia haiwezi ikamuona Ruto kama msema kweli, kwa sababu yeye pia kuna namna picha ambazo amekuwa akizitengeneza za kutoa hela nyingi hizi waga zinaonyesha pia at some point na yeye kuna vitu ambavyo waga anafanya sio vitu vya kweli. Kwa hiyo anaona hapa itakuwa ni noma, but again hataki kuongezea au kujiongezea maadui. Kwenye siasa ukishajiongezea maadui ni hivyo, na huku kwetu kujiongezea maadui ni kupigana na wafisadi. Sasa hata unashangaa sasa hapa kutaendaje? Lakini pia kuna kulinda upande. Unajua uchaguzi uletaga hisia. Yani sasa wewe usije ukatoa huyu na wewe ukakosa kura za sehemu fulani. Bado inaaminika hivyo na wananchi inabidi tuchanuke. Hii issue ya kurepresentiwa na mtu alafu mwizi huyo akifukuzwa unaona kabisa ni mbaya, ni vibaya. Hiyo inakuwa ni kitu kingine ambacho hakifai kwenda hivyo. But again uchumi mgumu bwana. Huongezaga sana vishawishi vya ufisadi kwa sababu unakutaga gharama za maisha zinapo ongezeka, viongozi na maafisa wengine huelekea kutafuta njia za kujisaidia, jambo linalochochea sana ufisadi zaidi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hebu nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Is this something Ruto anaweza kafanya? Alafu ndo subscribe kwa wale ambao bado hawajasubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.